Sasa tunaanza na uchangiaji. Tunaanza na Mheshimiwa Jafar Chege, Mheshimiwa Mrisho Gambo na Mheshimiwa Lois Kamamba wajiandae. Mheshimiwa Jafar Chege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi kuwa mchangiaji wa kwanza kwa taarifa zote mbili. Kwanza niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono taarifa zote za kamati, kwa maana kamati ya TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, pamoja na kamati ya elimu, utamaduni na michezo. Naunga mkono taarifa zote zilizowasilishwa na wenyeviti, maoni pamoja na mapendekezo yote ambayo yamewasilishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yetu ya TAMISEMI, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata ridhaa ya kutembelea maeneo mbalimbali nchini kukagua miradi ya maendeleo, hasa hususan maeneo ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepeleka fedha za miradi ya maendeleo. Bila shaka Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wataungana na mimi kwa maeneo mengi Mheshimiwa Rais amepeleka fedha nyingi za miradi ya maendeleo na kazi kubwa inafanyika kwenye kila eneo ndani ya nchi hii. Kwa hiyo hatuna budi sisi kama kamati kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutoa fedha za miradi ya maendeleo na kutimiza yale maono pamoja na wasaidizi wake maeneo hayo kwa namna ambavyo wanaendelea kusimamia hizi fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe pia shukrani na pongezi kwa Mheshimiwa Waziri mwenyewe, Mheshimiwa Mchengerwa pamoja na manaibu waziri kwa ushirikiano na namna ambavyo wanaendelea kusimamia dhamira na maono ya Mheshimiwa Rais kwa zinakwenda kuwahudumia wananchi maskini. Lakini pia nichukue nafasi Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipowashukuru pia makatibu wakuu wa wizara pamoja na manaibu wa makatibu wakuu, lakini pia hata halmashauri ambazo wakurugenzi wameendelea kusimamia fedha hizi kuhakikisha kwamba zinakwenda kutimiza yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais amedhamiria kuwahudumia wananchi wanyonge. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo yapo mambo kadhaa sisi kama kamati tumeshauri na tungetamani serikali iweze kuyatilia mkazo ili kuweza kukidhi haja na maono ya mwenyekiti. Umeona fedha zinazokwenda kutekeleza miradi kwa upande wa TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi hazitoshi na haziendi. Na swala hili Mheshimiwa Mwenyekiti la TARURA lina sura mbili. Kwanza lina sura ya fedha yenyewe ya budget ambayo imetengwa na wizara zaidi ya bilioni 883 ambao waliomba watu wa TARURA ili kutimiza wajibu wao katika kutekeleza maeneo yake. Lakini pia lina sura ya pili ya fedha ya dharura ambayo iliombwa ndani ya bunge hili zaidi ya milioni 326 kwenda kutimiza na kutengeneza barabara zilizokuwa zimeharibiwa na mvua upande wa El Nino. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, masikitiko ya kamati, na ndio maana tumesema kwenye maoni na mapendekezo yetu ni kwamba hata ukiangalia la kwanza hili la fedha za budget milioni 883 mpaka kufikia Disemba, kwa maana Julai mpaka Disemba, imekwenda asilimia 10 mpaka 11 peke yake. Katika milioni 883 wamepeleka bilioni 92 peke yake. Maana yake unaweza ukaona kwamba maeneo mengi wakandarasi wameendelea kudai na TARURA kiukweli imeshindwa kutimiza wajibu wake kwa sababu fedha za utekelezaji wa miradi haziendi kulingana na bajeti tulivyopitisha. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipitisha fedha hapa, TARURA walikuja wakaomba zaidi ya bilioni 326 kwa ajili ya miradi ya dharura. Na dharura hii Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wote wabunge ni mashahidi, ilisababishwa na mvua za El Nino pamoja na Hidaya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni dharura na tulitakiwa tuichukulie kama dharura. Lakini unaweza ukaona katika bilioni 326 fedha ambayo imekwenda ni bilioni 83 peke yake. Hawa watu hawawezi wakaendana na kasi hiyo ya dharura wenyewe. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubaliane, jambo ambalo ni la dharura lazima tulichukulie kwa udharura peke yake, udharura ulio muhimu wenyewe. Hauwezi ukawa na dharura ukaitreat kwa mwaka mzima. Tunakwenda mwaka huu na mvua zinaenda kunyesha awamu ya pili, hatujapeleka fedha hizo ambazo TARURA waliomba zaidi ya bilioni 326. Nini ushauri wetu kama kamati? La kwanza, ndio maana tumependekeza Mheshimiwa Waziri, hasa waziri wa fedha, wapeleke fedha kwanza zilizopo kwenye budget zaidi ya bilioni 883 ili watu wa TARURA waende kutimiza kazi wajibu wao kwenye maeneo mengi kwenye barabara ambazo zimeharibika na waweze kulipa wakandarasi. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumependekeza pia hii fedha ya dharura bilioni 326 haina haja ya kusubiri mpaka mvua zianze kunyesha awamu nyingine ya pili. Wapewe fedha hizi ili waende wakatimize kazi ya udharura. Mheshimiwa Mwenyekiti, bilioni 84 haiwezi kutosha, na ndio maana tukapendekeza kwamba pamoja na hilo ipo fedha ya World Bank kupitia DMDP, na tukasema fedha ile ilikuwa ni ya dharura. TARURA wameomba zaidi ya bilioni 256 wakiwa wanaamini wakipewa fedha hizi wakiunganisha na ile bilioni 83 watakuwa angalau na bilioni 340, inaweza kusaidia na kutekeleza ilani kwenye maeneo mengi ya barabara ambazo zimeharibiwa na mvua ya vijijini. Kwa tuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha ulione hili. Bilioni 83 tunashukuru umetoa, lakini haitoshi. Wape fedha hii kupitia miradi ya DMDP hii bilioni 256. Na wizara mlione hili. Kama bado liko kwenu, mpo kwenye mchakato wa manunuzi, mliharakishe ili angalau hawa watu wa TARURA wapate fedha hii bilioni 256 waende wakatekeleze wajibu wao katika maeneo mengi ya vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili ni kuhusiana na DART pamoja na UDART. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kuna wakala ambaye ni DART, lakini kuna mtoa huduma ambaye ni UDART. Hawa watu waliingia mkataba wa pamoja namna ya kutoa namna ya UDART kumlipa DART kwenye access fee ya barabara ambao wanaitumia kutoa huduma ya mabasi. Kinachoshangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na makubaliano ya kimkataba, Pamoja na sisi kama bunge kupitisha bajeti iliyoletwa na wizara hapa ndani kwamba UDART watamlipa DART na fedha ile ni sehemu ya bajeti ya wizara iliyoletwa. Leo hii tunaingia kwenye mgogoro ambao hauna sababu kwa taasisi mbili za serikali. Yaani UDART leo wanasema hawawezi wakalipa fedha kwa DART kwa sababu ambazo hazina msingi wowote. Ndio maana tumeshauri kwamba kwa kuwa tulipitisha hapa na sheria ya bajeti ikalinda bajeti ile tulipitisha ndani ya bunge, tunaomba watu wa UDART waendelee kulipa fedha kwa mujibu wa utaratibu wa sheria tulipitisha ndani ya bunge. Na hili tungeomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha uingilie kati, usiruhusu huu mkanganyiko ukaenda, kwa sababu hii ni sheria na tulipitisha ndani ya bunge, hatuna sababu ya kuingiza mkanganyiko wowote, hasa kwenye taasisi mbili ambazo ni za serikali. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, ni NEST. Tunakubaliana hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipitisha sheria wenyewe ndani ya bunge 2023 mwezi wa 10, sheria ambayo walileta watu wa PPRA kupitia wizara ya Fedha, na hatuna shaka juu ya utekelezaji kwa sababu ni kiukweli kimsingi inakwenda kusimamia utaratibu mzuri sana uratibu wa fedha zinazotumika kwenye maeneo ya halmashauri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria bila kuendelea kutoa elimu haitusaidii sana. Leo hii ukiwasikiliza, na nichukue nafasi kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, aliona umuhimu huo akaunganisha semina na waheshimiwa wabunge, wakurugenzi pamoja na watu wa PPRA. Lakini bado Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini kwa kuwa sisi tulipitisha sheria, PPRA wakaenda wakatengeneza kanuni na mwongozo, waende kwenye halmashauri zote na kwenye taasisi zinazotumia mfumo huu watoe elimu ili angalau miradi ya maendeleo isiendelee kusuasua. Moja ya changamoto kubwa tuliyoiona kwenye miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa sababu ucheleweshaji mwingi ni kwa sababu ya mfumo. Wakurugenzi wanatangaza, hakuna wazabuni na hakuna wakati mwingine mafundi. Unakuta maeneo mengine elimu ya kutumia mfuko wenyewe kwa wale wanaotakiwa kutangaza, hasa walimu wa shule za msingi na sekondari, hauko stable. Tunawaomba watu wa PPRA kupitia Wizara ya Fedha, watu wa hazina, nendeni mzunguke maeneo yote mtoe elimu, na ikibidi panapobidi pitieni upya kanuni pamoja na mwongozo mliotoa, kwa sababu haiwezekani Mheshimiwa Rais anapeleka fedha nzuri sana kwenye maeneo hayo, miradi inachelewa kwa sababu ya mfumo tuliotengeneza sisi wenyewe. Manake haiwezi kutusaidia sisi kama nchi kwamba tumetengeneza mfumo mzuri, Mheshimiwa Rais anapeleka fedha, sababu inakuwa ni kwa sababu ya mfumo unaotuchelewesha, miradi inashindwa kuanza kwa kutimiza malengo na dhamira ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo watu wa PPRA warudi waweze kuona namna ya kupitia ule mfumo na watoe mwongozo na kanuni ili angalau hili jambo lisiweze
Taarifa, taarifa, taarifa
Kuna
kujirudia.
na taarifa hapo.
taarifa Mheshimiwa Jafar Chege?
Ya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakubaliana na Mheshimiwa Chege. NEST bado ina tatizo kubwa sana, bado inadukuliwa. Kuna watu ambao wanadukua kiasi kwamba wengine wanataka kusubmit zile tenda zao hawawezi. Kwa hiyo bado ni mtandao huu bado una matatizo makubwa sana.
Mheshimiwa Jafar, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa hiyo, na ndio maana tunaendelea kusisitiza kama kamati na tunaendelea kusisitiza kama wabunge. Hatuna shida na sheria tuliyoiunda sisi wenyewe, lakini shida ni elimu ambayo inatolewa na ndio inatupelekea miradi mingi ya maendeleo kukwama kutekelezwa kwenye maeneo haya ya halmashauri. Baada ya haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kusema tena naunga mkono taarifa ya kamati zote mbili. Asanteni sana, nashukuru na naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Jafar Chege.